Unajua Eliza ni mwanamke mzuri sana. Huwaga namuuliza mara mbili mbili, umenipenda au hujanipenda? Anasema saa ingine anajibu mpaka analia. Basi tunasaidiana kulia kwanza, tukimaliza unanipenda, tunalia tena. Kwa kweli namshukuru sana Eliza ambaye ni mke wangu mtarajiwa. Namshukuru sana zaidi ya sana. Huenda watu wengi wamemfuata, lakini hakuruhusu moyo wake, akaruhusu kwangu mimi. Kwa kweli namshukuru sana na moyo wake ni wa ajabu sana.
Kuna hii story ya hawa wapenzi wawili kati ya Leonardo na Elizabeth. Kikubwa zaidi ambacho kimenifurahisha nikasema nikuletee na wewe uweze kuitizama vizuri ni sababu ambazo zilipelekea Elizabeth kumpenda Leonardo. Hicho ndo kitu pekee ambacho mimi kimenifanya nikuletee hii story. Bana, ungana na mimi kwa kuitizama full story hapa, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo East. Mimi mwenyewe hapa ni JS, si ndio bana?
Wengi wanasema kwamba nimemfuata kwa sababu ana hela, ila kusema ukweli, wakati nampenda Leonard sikujali ana nini, yaani sijamuuliza kitu chochote kwamba una uwezo gani, una nini, una nini, hajaniambia kitu cha aina yoyote. Ila mimi nimempenda mimi kama mimi. Kwa hiyo sijaangalia kwamba hivi ana hela, ana nini, ana nini, vyote nakuja kuvijua baadaye kwamba Leonard hana kitu chochote. Nimempenda tu hivyo jinsi alivyo. Nikimwona nafurahi sana.
Tu ukapenda.
Hivyo alivyo tu nikapenda.
Ufupi wangu ameupenda.
Amependa ufupi wako.
Kwanza nakumbuka niliwaambia tarehe 9 ndio nakuja ya mwezi wa kwanza, niliwaambia wazazi, lakini baadaye wakanipa maelekezo mama mchungaji Juliana Kusaga kutoka Tanga akanipa maelekezo, bwana, unavyokuja kunabidi ujipange hivi, ujipange hivi ili uweze kufanya jambo moja au mawili kwa mara moja kwa sababu ya umbali unaotoka.
Wazazi.
Nikamwambia basi kwa hiyo nitakuja tarehe 28. Tarehe 28 ilipofika nikaanza safari Mbeya kwa ajili ya kuja Tanga. Na tarehe 29 niliingia ndani ya jiji la Tanga. Na baadaye tarehe 30 tukaanza safari kwa ajili ya kuelekea Lushoto kwa wazazi wa mke wangu mtarajiwa hapa. Lakini nilipofika kule, kabla sijaenda kwa wazazi, kwanza nikabaki kwenye gari, nikawatanguliza watu niliokuja nao kwa sababu nilikuwa na hofu wazazi wa binti wakiniona watasemaje? Je, moja, watanikatalia au watanikubali? Hilo ndio jambo nililokuwa na hofu nalo sana. Japo binti alinikubali mimi kwa hali niliyokuwa nayo, alinikubali. Lakini sikujua upande wa wazazi itakuwaje. Je, watanikubali mimi au watakataa? Kweli walivyotangulia wale ndugu zangu, alikuwa mchungaji wangu na alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa mchungaji Elia Muhina kutoka Tanga. Nikawatanguliza akaenda, lakini baadaye akatumwa mtu aje anichukue kutoka kwenye gari mle. Nikaelekea. Cha ajabu nilichokutana nacho ambacho sikutarajia kabisa, nilikuta watu wamejaa pale, na nilivyokuwa nashuka sasa kuelekea nyumbani pale, watu wakawa na furaha sana, tena furaha ile ya kutoka ndani ya moyo. Unajua mtu akifurahi kutoka ndani ya moyo unamjua tu. Yaani furaha kutoka ndani ya moyo. Kweli nilijihisi kama ni mrefu kwanza ghafla, alafu lidoni fulani hivi ndio linaingia. Na kufika mle, kwa sababu baba yake sikumjua, mi kama kawaida ni mtu nayependa kuheshimu kila mmoja. Nikasalimia kwa heshima, nikasalimia, alafu nikaenda kukaa kwenye kochi pale kwa ajili ya kusubiri maelekezo. Tukaletewa chakula, tukala. Baadaye wakaitwa ndugu wote, wakaja pale, tukaanza kikao rasmi. Kwa kweli kwanza walinipokea kwa furaha sana sana ambavyo sikutarajia kabisa. Mpaka nilimwambia mke wangu mtarajiwa, hivyo wazazi uliwapanga au inakuweje?
Wakasema kwa kweli mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu baba yangu ni mkali sana zaidi ya sana. Kwa hiyo nashangaa jinsi Mungu ambavyo anatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe nashangaa jinsi Mungu ambavyo alitembea pamoja na mimi na anaendelea kutembea pamoja na mimi sasa na hata kesho na hata milele. Amen.
Changamoto zilikuwepo. Nilikuwa na wasiwasi sana kwamba wazazi wangu watampokea, kwamba mtu nimempenda mimi, je, wazazi watampokea? Maana hili jambo haliwezi kwenda bila wazazi. Kwa hiyo ni swala kujiuliza kwamba hivi wazazi wangu watampokea? Kusema ukweli wazazi walimpokea vizuri. Na wasiwasi wote ule, lakini wazazi walimpokea vizuri. Tulienda Lushoto, tukapokelewa vizuri, akaonyesha furaha kubwa tu kwa kumuona Leonard. Basi tulipokelewa vizuri, tukarudi vizuri. Tunamshukuru Mungu pia.
Changamoto ambazo nimewahi kukutana nazo, mojawapo ni kwa ajili ya kumtafuta mke mtarajiwa, kwa sababu niliwahi kumtafuta msichana mmoja hivi kwa jina kwenye mabano, lakini yule nikafanya kila hatua, baadaye ikafika hatua pande wazazi wakakataa. Kipindi hicho nipo chuo, na nilivyorudi mambo yakawa tofauti kabisa, na niliachana na nilikata tamaa kabisa juu ya hilo. Na pia hilo hata huyu sikumwambia, sijawahi kumwambia. Nilikata tamaa kabisa juu ya hilo kabisa, na sikutaka kabisa kusikia mambo ya kuoa, sikutaka kabisa. Lakini huyu alivyonikubalia, mke wangu mtarajiwa Elizabeth alivyonikubalia, ndio maana sikuamini alivyonikubalia usiku ule. Siku ya pili yake nilimuuliza tena, na sikuchoka tena kumuuliza, nikamuuliza tena mpaka hilo swala ikaonekanika kama ni usumbufu kwake. Lakini nilivyothibitisha amekubali vizuri, ndipo sasa nilivyoanza kuchukua hatua ya kwenda kwao. Kwa hali niliyokuwa nayo, mtu kukubali ni shida. Hata ukimkuta mfano mimi sio mlemavu, lakini ukimkuta mlemavu kukubaliwa na msichana ili amuoe ni changamoto kubwa sana. Na ukimkuta mtu mfupi mfano kama mimi, kukubaliwa na msichana mfano msichana mzuri kama huyu, mrembo, mrefu, mnene, mweupe, kukukubalia ni shida sana. Huyu ni mtu mnyenyekevu sana na mcha Mungu sana, na mtu anayejali bora akose yeye apate mtu mwingine. Ukimpata mtu kama huyu, yani unaweza ukamwomba Mama Samia Suluhu Hassan akutengee Tanzania peke yako angalau kidogo uishi naye, kwa sababu ni jambo la bahati sana. Ushauri wangu kwa vijana ambao hawajaoa ni kuwa hasa kwa mabinti, usichague chague sana. Unaweza ukafikisha miaka 30 hujaolewa, ndipo utakavyoanza kusema ukimpata mtu anayepumua tu yatosha. Mimi ni shauri tu kwa mabinti, kama Mungu amesema na wewe na moyo wako umelizia, basi olewa naye. Usiangalie kipato chake wala usiangalie yupo katika hali gani. Mungu anaweza akamtoa mtu kutoka zero to hero. Na nataka niseme kuwa uchumi unaweza ukabadilika na maisha yanaweza ukabadilika kama tu mtu uliolewa naye au mtu aliyekuoa akiwa na akili timamu ya kutafuta. Mungu awabariki sana zaidi ya sana. Tuendelee kupendana, tuendelee kujaliana bila kumhukumu mwenzako. Usihukumu kwa sababu huijui kesho yake. Na huyo alikuwa anawachukia sana wafupi huyu.
Hajawaambia tu. Alikuwa anachukia wafupi sana. Sasa ndio kikatokea kifupi kimoja kikateka moyo.
Mimi nawashauri mabinti ambao bado hawajaolewa, ambao bado pia hawajaingia kwenye mahusiano au wapo kwenye mahusiano, nashauri kwamba sawa, utakuwa uchague, lakini uchague fungu sahihi. Sio kwamba uchague kwamba mtu ana nyumba, mtu ana gari, mtu sijui ana nini. Hapana, tusiviangalie vyote hivyo. Ila cha msingi ni kumuomba Mungu akupe mume sahihi. Kama niliyempata kwangu, naamini kwamba ni sahihi. Leonard.
Kisa akasema, huyu ana hela huyu. Puzi huyu ana hela. Kumbe mtu mwenyewe saa yenyewe nimepewa. Tunatarajia kufunga ndoa na sherehe kubwa tu muda sio mrefu. Kwa hiyo napenda nikukaribishe sana wewe mtazamaji wangu unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ambayo natarajia kufunga ndoa na rafiki yangu wa karibu au mke wangu mtarajiwa, ambayo tarehe tutakutajia kwenye comment. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wa nje ya nchi, ndani ya Tanzania, kutoka Marekani, kutoka Saudi Arabia, kutoka sehemu zote. Karibuni sana, zaidi ya sana. Lakini pia kwa wewe unayetaka kusupport hii harusi ifanikiwe, tunakukaribisha pia, kwa sababu harusi, sherehe ni kura. Sherehe ni kula. Tukishamaliza kufunga, kuvalishana tu ring zile, kinachofuata ni kura. Sherehe ni kura. Kwa hiyo unayetaka kusapoti, napenda kukukaribisha sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana. Karibu na Mungu atakubariki au Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu asiyekuwa na upendeleo kuniunganisha mimi na Leonard. Ashukuriwe sana Mungu. Sio kitu rahisi. Pasipo yeye kweli hakuna kitu ambacho kingeendelea. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mapenzi mubashara. Tunamtukuza sana Mungu, tunamshukuru Mungu atulinde na Mungu atutetee.
Eliza, kwa nini unaolewa na Leonard?
Kwa sababu nampenda Leonard.
Na Leonard mbona umeoa Eliza?
Namuoa Eliza kwa sababu nampenda.
Ambia kamera.
Namuoa Eliza kwa sababu nampenda. Tunapenda sana kumshukuru Mungu ambaye ametufanya au ambaye ametuunganisha mimi na Eliza kuweza kukutana na kuweza.